Watu wengi wameniuliza ni vipi naweza nikafanya ndoa yangu ikawa ndani yake hamna usaliti. Usaliti ndani ya ndoa unatokana na mwanamke au mwanaume. Unakujaje usaliti? Siku zote usaliti huja pale ambapo mwanamke au mwanaume anapokuwa ameamua kuwa na roho ngumu. Ukiweka roho ngumu kwenye ndoa au kwenye mahusiano, kinachofuatia ni hicho kitu au mahusiano kuvunjika. Sababu mmoja wenu tu anapotoka nje ya hiyo ndoa, hakuna tena mahusiano yanayoendelea. Biblia au vitabu vya dini vinasema mwanamke mjinga hubomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Walikuwa wanaamini gani? Walikuwa wanamaanisha kwamba wewe msichana una uwezo wa kuivunja ndoa yako na kuipalilia ndoa yako. Mwanaume wako anapotoka nje ya ndoa yake anaenda kutafuta challenge mpya. Ni sawa sana mchezaji anapokuwa kwenye timu fulani akacheza hata kwa miaka mingi, ila kuna kipindi huwa kinafika, naona acha nishacheza bongo sasa, let me go to search a new challenge. So unamkuta anatoka labda Simba anaenda Yanga. Kwa mwanaume anapotoka ndani kwake kwenda nje ya ndoa, anataka angalie nini kipya. Unaona, wewe kila siku umekalia kifo cha mende, mwenzio ameshaenda kule, ameshapewa chuma tembele. Unadhani ni nini kitakachoendelea kama sio usaliti? Tukutane sehemu nyingine ili tuende tukaliweke sawa hili na tuweze kurekebishana na kuzifanya ndoa ziendelee kudumu na kudumu na kudumu na kudumu. Hii ni kwa ajili ya watu wazima, watoto kaeni mbali.